Viongozi wapya waliochaguliwa wa mchezo wa mashua wamesema wataendeleza mchezo huo ili uweze kutamba katika anga za kimataifa. Tuungane na Malio Cheto kwa taarifa kamili.
Pilikapilika za upigaji kura ndani ya chumba cha uchaguzi wa chama cha mashua, chama ambacho kinatajwa kutawaliwa na matatizo mengi ya kiongozi na kusababisha mchezo huo kudorora nchini. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo na kura kuhesabiwa, mwenyekiti wa uchaguzi huo, mjumbe wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, kamishna mstaafu wa Jeshi la Polisi nchini Jamal Rwambow akatangaza matokeo ya uchaguzi, kisha akawaasa wanachama wa chama hicho kuwa na umoja.
Kura zilizopigwa zilikuwa 32, kura za ndio zilikuwa 31. Kwa matokeo hayo namtangaza ndugu Philemon Nassari kuwa mwenyekiti wa chama chenu. Kuweni wamoja. Bahati nzuri tulipokuwa tunahojiana, wengi mlikuwa mnaonyesha mnajua matatizo ya chama chenu, changamoto mlizokuwa nazo. Anzeni na changamoto kufanya Tanzania iende mbele katika yale maeneo ambayo mnajua.
Mwenyekiti mpya wa chama hicho Philemon Nassari akitoa shukurani za kuchaguliwa kuongoza chama hicho, amewataka wanachama wa chama hicho kuganga yajayo kwa manufaa ya mchezo huo.
Nawaahidi tu kwamba kuiongoza Tanzania Sailing yenye mvuto, Tanzania Sailing ambayo itakuwa na kila ushawishi wa watu kujiunga kuwa memba.
Wajumbe wa mkutano wa uchaguzi wanasema wanawaamini viongozi wapya waliochaguliwa kuongoza chama hicho kwa miaka 4 ijayo.
Natumaini maendeleo mazuri tu yatatokea kuanzia sasa.
Mchezo wa mashua nategemea watatokea vijana wengi kuja kushiriki kule. Kwa mfano kama hivi kuna watu wengine wana watoto wao wadogo hawawaleti kule Yacht Club.
Kuingia kwa sura mpya kuongoza chama cha mashua kunatajwa kutaleta mapinduzi makubwa ya kuendeleza mchezo huo nchini. Baada ya kumalizika kwa zoezi la uchaguzi wa chama cha mashua Tanzania, ni matumaini kwamba mchezo huu utashika kasi zaidi kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Nikiripoti kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Malio Cheto, TBC1.